Bwana, chunguza, unichunguze Bwana Yesu,
Chunguze Bwana Yesu unichunguze.
unichunguze. Twende mbele za Bwana tuombe rehema. Twende mbele za Bwana, mtu wa Mungu, kama ilivyo kawaida, twende tujisogeze mbele za Bwana, mwambie Bwana atutakase kabla hatujafanya lolote.
Bwana wa majeshi, tunaanguka miguuni mwako Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo wa
Baba,
Katika jina la Yesu
Nazareti,
katika jina la Yesu Kristo wa
Kristo
niko mbele zako Baba, mdhambi katika mwanao Yesu Kristo,
Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mtakatifu,
tunajongea mbele zako Bwana,
mbele zako Bwana Yesu Kristo, kuja kuosha Baba, unioshe na damu yako
wewe ni Mungu mkamilifu, wewe ni Mungu mwaminifu.
hakuna aliye
Yesu Kristo.
Yesu Kristo wa Nazareti, ninabariki jina lako Bwana wa majeshi,
kama na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Kutenda wewe wa
Kukosa Baba kwa mawazo,
ninabariki jina lako Adonai, kwa wema wako
Naomba rehema.
Bwana, kwa kusudi Kristo nisamehe.
Yesu, kwa fadhili zako Yesu, naomba rehema zako Bwana
Damu ya Yesu
Tutie roho Mtakatifu rehema
siku yangu leo. Yesu nitakase,
Yesu,
tuwezeshe mawazo yetu, akili
kila Bwana nililotenda
Takase na damu yako Yesu
zetu na hisia
zako
Kristo.
zako Bwana.
kupendeza. Yesu Kristo wa Nazareti, nitakase nalo, nitakase nalo Yesu,
Tunakuomba, tunakuomba wewe mwenyewe uweze
Tata o
nitakase nalo Yesu, nitakase
Tazama wetu upate kibali mbele
manga mamoya
nalo
zako.
o ona o
Yesu,
Baba,
ngameto mamoya o ona o na mole byana byamanga mwibinete
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Bwana, tuoshe kwa damu yako ya thamani.
iliyomwangika pale Kalvari,
Yesu, tuoshe kwa damu yako ya thamani.
byamanga Kristo otokakele mu byose
kuosha na
Bwana, turehemu kwa damu yako ya
Yetu ya
watelete tata
thamani.
kusema dhambi
otumleo
Yesu, turehemu kwa damu
zetu ijapokuwa
byose
yako ya thamani,
tuwezeshe
okakele Kristo mwibina byose
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ukasema hata kwa siku moja Bwana,
eto mamoya o ona
yetu,
Rehema zina wewe Bwana
tuomba
yetu ya
majeshi.
msamaha mara
kiroho, maisha yetu ya kimwili na
natuso ana unatu
Nani mwingine awezaye
zetu
obe tata
kututakasa Bwana?
Baba,
tata otusafishe
yetu, na
Ni wewe Yesu Kristo wa Nazareti.
chiwe twalobe Kristo
hisia na nia zetu.
E Bwana,
otuatelete
Yesu, tutengeneze Yesu
nitakase.
naomba rehema
Yesu
mbele
Baba,
nena bobe sene bobe Kristo tusene bobe
nisafishe. Yesu nirehemu kwa damu yako ya
kwa damu yako ya
mbe boba Kristo
thamani.
nioshe
Nioshe Yesu
Yesu
Baba,
tukwatelete Kristo
samehe, tuoshe,
nirehemu
Baba,
kane nobe Kristo
kwa damu yako ya thamani.
Bwana wa majeshi,
nobe Yesu
Yesu nirehemu
yangu, mwenendo
Bwana upate
kwa damu yako ya thamani.
wangu Bwana,
kunisafisha
ocha mwene ombe
Katika jina la
Bwana na damu yako.
obocha Kristo
Yesu Kristo wa Nazareti,
mbele zako
Takasa Baba Yesu
aliye hai.
Bwana,
otusu e Kristo
Takasa mawazo yangu Bwana
naomba rehema, naomba
Yesu
asiyokupendeza.
mbele
chabetu abe
naomba
Takasa watu wako
zako Bwana,
kutakaswa
chiwe twalobe
Yesu. Takasa fikra zetu Yesu.
damu ya Yesu.
ole
Takasa matendo yetu Yesu.
tena Bwana nisaidie.
Yesu,
Takasa mawazo yetu Yesu.
mwalikao be
zako tuoshe kwa damu
Katika jina la
Baba,
yako,
Yesu Kristo wa Nazareti.
takasa
Safishe Bwana na damu yako.
E Bwana, turehemu,
ena obe
Oshe Baba,
turehemu Kristo.
osha roho zetu na miili yetu,
pembwe
E Bwana, ututakase,
au Bwana,
nahitaji rehema zako Bwana,
takase Bwana kwa damu yako ya
samehe
otu
thamani.
rehema zako Yesu
Yesu Kristo wa Nazareti, tutakase
damu ya Yesu
hiyo damu ya
Bwana. Tuoshe Yesu, tuoshe
Kristo,
Bwana wa mabwana, wewe
Yesu, tuoshe Yesu
nitakase.
tumie, e Bwana,
katika jina la Yesu Takatifu.
twache Kristo
Safishe Yesu,
Tuoshe Bwana, tuoshe
pembwe tole mbele ya
nahitaji
Bwana,
njia
mobe
rehema zako
zetu
meso
Mungu wa milele, tuoshe Bwana,
Bwana, naomba rehema zako
sabi
Bwana,
Mungu wa
tumie
lele to
milele,
utuoshe
mishinga twaona
tuoshe Bwana, Mungu
nitakase
tusafishwe no
uishiye,
Yesu Kristo,
ndetiwe twalo
tuoshe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
cha matendo yangu, cha tabia yangu Baba,
Osha
tusafishe abe
Bwana wa
mashujaa wako Yesu,
takasa
ninaomba rehema zako Bwana
osha mashujaa wako Yesu,
eto ya Kristo
Yesu Kristo, kwa kusema
Bwana
osha mashujaa
neno
mbele yobe
wako Yesu, osha akina mama,
lako Baba,
anga beta aseba
osha akina baba.
na damu ya thamani
nangyala
Yesu Kristo wa Nazareti,
kuliko
tana seba
Uze Baba,
hakuna mwingine
tenda zambi
tusamehe Bwana,
Yesu
awezaye kututakasa,
kutuosha
nyewe tata abeta
Pangu Bwana kusema kwangu,
hakuna mwingine Yesu awezaye kutuosha,
watelete Kristo utoache
mawazo yangu Baba na
ni wewe peke yako
mtende
kutenda dhambi.
Bwana majeshi.
abeta twe
Yesu
Yesu takasa,
wa ibada
Bwana nitakase Yesu
abeta
takasa
Kristo.
tusene zambi sene zambi Kristo
Bwana, takasa katika madhaifu yetu yote,
Nianguke Bwana mbele zako,
zambi abeta
tunaomba ututakase Yesu.
kibali mbele ya wangu
twalo ono
Katika madhaifu yetu yote tunaomba ututakase
uhai kwa neema yako kuu, damu yako
wetwalo
Yesu. Katika
thamani kuu,
Tawala Bwana, tawala Yesu Kristo wa Nazareti,
madhaifu yetu yote tunaomba ututakase Yesu.
Ube batakatifu
Rehemu Bwana
unioshe Bwana na
bitanga byose
majeshi.
kunitakasa
achi kwenobe
ututumie
Haleluya, haleluya, haleluya.
ale Kristo ale mtende
Baba na kutenda
Rehemu Bwana kila jambo tulilolitenda
yetu na roho zetu
chibwanisha olalobe Bwana Yesu ache Kristo
kwa kujua au kutokujua.
Kristo nioshe,
Rehemu Yesu kila wazo lililo kwetu moyoni
Tonde
pembwe
Yesu.
safishe Yesu Kristo wa Nazareti,
Takasa Bwana, takasa midomo
obocha tata
hadi rehema
yetu,
otosafishe
zako Bwana,
takasa
mwenendo wetu
unioshe,
tukake
takasa miguu yetu inayokimbilia maovu,
nitakase Bwana
Kristo to ene bobe abeta tata
miguu yetu inayokimbilia dhambi. Takasa Yesu,
Kurudisha
otukwatelete
miguu yetu inayokimbilia
msalabani
ndetiwe twalobe abeta
dhambi. Takasa Yesu,
ya Yesu
mwami walembe alobe
miguu yetu inayokimbilia dhambi.
dhambi
tukwatelete mwami wabembe senane nabobe
Takasa Yesu Kristo wa Nazareti, miguu yetu inayokimbilia
zetu
ukane nabobe
Nihurumie
dhambi.
Kristo twamone bobe boshe
Baba,
Takase Bwana majeshi kwa
sene bobe
Bwana, maombi yetu
rehema zako.
tuoshe tutakase na damu
Haleluya, haleluya. Yesu tutakase Bwana.
ache Kristo
yawe manukato
damu iliyomwagika
Yesu
oache mtendechi
kutosha,
tusafishe Bwana.
wetu
kuosha roho
unioshe
Yesu tusafishe Bwana.
zetu na miili yetu na nafsi
tata
Yesu
Yesu tusafishe Bwana,
wangenatile nanga ono mtendeta ono
na damu yako
katika jina lako takatifu.
endelea
takasa Kristo ocho
Bwana,
Haleluya, haleluya, haleluya.
abeta abeta mtendechi wetu
wetu, ndiye Baba yetu,
kusahau Bwana,
ocho wa Yesu obinose abeta
Yesu Kristo takasa.
kuomba hakuna mwingine tegemeo la kimbilio ni wewe Yesu.
ikelele malobe oche tata
Katika jina la Yesu
Chafu ndani ya
manga abeta
Kristo wa Nazareti.
naomba kutakasa
twalenganya
Tuoshe
upya Bwana, na wewe Bwana, yale
manga abeta twalenganya abeta
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
yote niliyoyatenda Baba kujua na
kiele
mwana Mungu aliye hai.
kutokujua, Yesu
chiwe twalobe
Haleluya, haleluya,
Kristo,
malenga meto mamoyambo
haleluya.
unioshe na damu yako
onambo abeta
Ya mema Bwana, kutendee
Haleluya,
molobola bobe nose
mema
haleluya, haleluya, haleluya.
hata kwa siku ya Bwana.
malenga meto mamoyambo onamo o Kristo amolobola
takase Yesu
Haleluya, haleluya,
bobe
unioshe Yesu
haleluya.
bolebe nobe
takase Baba,
Osha mawazo ya mioyo yetu, roho zetu na nafsi zetu,
twalo abeta mtendechi twalo oche
Yes,
kila yetu yote
tata
Damu ya Yesu, oshe na Bwana.
Takasa wajakazi wako Bwana,
Chiwetu alo ono tata cha ono lendelele betu ono tosafisha
takasa wajakazi
Baba Yesu Nazareti.
echo tokwateleche echa twepuka
takasa wajakazi wako
Takase Baba Yesu Kristo, kwa rehema zako Bwana unaweza
besambe abecha senezambe Kristo tata wa tende
takasa watu wako, familia
unisafishe
obe tata
wote
Bwana, damu yako nioshe Yesu Kristo Nazareti,
kaobi wetu obi ole obi abecha kutoka
Bwana.
Yesu Bwana, sasa Yesu Kristo Nazareti, Baba
kiele Kristo ole mlanga mtenge onabacha kela ongenati ole mlanga mtenge onabashiso ongenati alobe tata lobi note abecha abecha otoso otobadilishe ya Kristo obe bupya mtende chiwetu alobe mwami walenda ona tata
Bwana safisha, takasa mioyo yetu Bwana, takasa Bwana Yesu Kristo, Bwana Kristo takasa,
Bwana majeshi,
otoso e Kristo
jina la Yesu Kristo
kwa damu yako,
otoso emtende chiwetu mwami walenda
Nazareti,
kwa damu
alobe
ituoshe Bwana,
yako Yesu
ole tata
damu yako
ipitayo yote,
ole lomba kao ba
itusafishe,
kwa damu
muchingene kole tata lomba kao tusafishe
yako ituoshe Bwana,
Bwana.
Sema maombi ya
uendelee itoso uendelee iso abecha uendelee ito takasa tata
kutoka kwa wewe ni mwema Bwana, alike mbele zako Yesu Kristo,
Baba,
acha mtende
zako
yetu ya kwetu
chiwetu okwateleche abecha obe nobe
Bwana Yesu Kristo,
ya
bitenga byote epukane nabobe obe bobe boba mtende chiwetu alemba alobe tata
safishe Bwana, kasa Baba Yesu Kristo, kasa Baba unaongo na
Yesu
ochu abecha ochu mtende chiwetu abecha obe wato onda obe tata walolo ndamlanga mtenge abecha
Baba, cha Yesu Yesu Kristo, kase Baba na damu yako Yesu Kristo.
yetu yote tumetenda
walolo ndalanga mtenge Kristo
Baba nisamehe, nitakase,
Uweza wako
ogwa bechona wablu ulwaibu becha tata obito byolo eta omsalaba
nihurumie Bwana, Baba nitakase Yesu Kristo, nioshe Baba, kase Baba
tono toso ebechu bange toso e
Yesu Kristo,
Asante Yesu,
Kristo tuikane nobe mwana wa Mungu.
asante
marehemu
Makole tata lomba ka oba muchingene
Bwana zako
jina lako
makole tata lomba ka otoso makole tata lomba ka wachitoso makole manga tata nyigwe mwami tundalo twaona vyote mwingine jina langu Yesu wetu mwami.
Baba utakwenda kutuosha Yesu Kristo, damu yako Baba utakwenda kutusafisha, tukubali mbele zako Bwana.
Bwana Mungu.
Amen.
Kabisa nisamehe. Samehe dhambi lote Bwana kuweza kulitakasa. Hurumia na kuweza kutuosha katika jina lako Yesu Kristo takatifu. Samehe Bwana.
Ochu abecha wana bene ngasha wabyotalo okwatili okwachitoso okwachito takasa Kristo okwachitoso amune on abyose maboko.
Haleluya Yesu. Wewe ni mkubwa katika jina.
Amen.
Asante. Tukiwa katika hali ya maombi, tukiwa katika uwepo wa Bwana namna hii, mtu wa Mungu, tutakwenda kuomba Roho Mtakatifu atufungue masikio ya rohoni, masikio ya mwilini, ili kwamba tunapokwenda kusikia neno lake, kwa maana leo ni siku ya Alhamisi kama ilivyo kawaida, ni siku ya kutafakari neno lake. Lakini pia kama unaweza ukasikia neno la Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu kukupa kuelewa kama vile ambavyo Mungu amekusudia neno lake lifike kwako, utasikia tu kama hadithi. Tutakwenda kuomba Roho wa Mungu neno la leo, tunapokwenda kufundishwa au kujifunza neno la leo, tusilisikie kama kawaida, aweze kukutanisha neno lake, ujumbe wake pamoja na kusudi lake yeye mwenyewe Mungu alilolikusudia kwetu katika neno lake la leo. Twende kuomba Roho Mtakatifu atuwezeshe kulielewa neno lake sasa na mapenzi yake. Baba, katika jina la Yesu
Katika jina la
Tata wange na
Kristo aliye hai, Roho Mtakatifu
Nakuomba Yesu Kristo tulielewe neno lako Baba,
wetu mwami walenda
pale Bwana, wewe ni
Bwana ukafai
lobele totendo abecha
Bwana,
tuelewe neno lako Bwana
hali ya
bila wewe Jehova, ni Baba
tendaje
ene
anaweza kukaa bila kula, lakini
Kristo ele weikambo lobe twalo
uwe mzima
Jina la Yesu
abecha meto mato mantema na
kuwa Baba
Kristo Nazareti,
abecha mtende chiwe twalo abecha kambo lobe abecha
kiroho na kimwili Bwana, pate kuyashika
taji Yesu
mweto
Baba Nazareti,
zetu zikitembea.
we uelewa lwibunda lobikambo abecha ikambo lobe
yenu
yasiyowezekana kwa wanadamu kwa
lemene uchi Kristo fungola meto mato mantema na mamweko Kristo twalo pana yoba yeto kawaida ka
bali ndani yetu Baba, kule ndani yetu Yesu Kristo wa Nazareti, neno lako Yesu Kristo limetoka
Wako na nguvu zako hazitaweza
ikambo lalobe ikambo lemotendo abecha
tuwezeshe
acha neno lako
ebunde abecha na uzito
uonekane, ndio Mungu mtendee mema,
wako
ebunde na uzito Kristo
wako mtakatifu Bwana,
ndiye Mungu
epenye myeto mitema
ya maisha yetu
tujaze nguvu Baba
leyenge yeto mitema ekalole mishuka yetu
nguvu tunapoishiwa nguvu
Yesu Kristo wa Nazareti, Roho wako Baba tujaze Yesu
twalo lomba kobi watenda
Bwana,
Yesu Kristo wa Nazareti, Baba,
ikambo lobe tabo yetu ikambo lobe yeto enwa
haleluya.
wako Bwana.
yo cha mwikolo ono tata eno yobe epenye ebe na uzito mwingine ito
Baba Yesu Kristo wa Nazareti, lisikie tu Yesu Kristo kama kawaida, bali liweze kuonyesha
Sisi ni
wele
Kristo Nazareti,
mitume
abecha epenye mwingine yeto
tupate
mahitaji
mitema Tato ebunde ya uzito tende tie wetwalo
kutakasa na mioyo yetu Pate kutubadilisha neno lako Yesu.
Haleluya.
tu eno yotendo tata
Unaweza
Kwamba Bwana
mitema
Yesu Kristo.
wako
kuba eto mitema Kristo adirishe wakana tata
uwepo wako Bwana ukamiliki hapa,
Wala Yesu Kristo mahali hapa.
otobadirishe Kristo
uwezo wako
Uwepo wako Baba, nguvu
beta lepenye yeto mitema
ukamtumia uhurumie
Baba ni wewe
wale emene mitema tende
Roho wako mahali hapa Yesu Kristo.
Baba ni wewe
wetwalo
Kualika mahali hapa Yesu Kristo.
wateleshe Kristo tata enye mitinga
Tujaze nguvu zako. Nina Roho wako Baba ndani yangu.
Bwana.
Roho
etolo yembula ikolo
Baba, unijaze Roho wako Mtakatifu,
Mtakatifu ndani yangu Yesu Kristo Nazareti.
bikambo lotendo
endelee kutenda kazi,
Na neno lako
etele kubae
unijaze nguvu zako,
Nena na roho yangu Baba, naomba
e Kristo eyenge
yangu
ndani yetu,
betu eyenge betu
unijaze uwepo wako.
sisi hatuwezi
ndani yangu Yesu Kristo, wako ndani yangu Yesu Kristo.
ole Kristo atobundika mbolobe wayi
Ila Baba
nguvu Bwana, bali
Kunitawala Yesu
nena nasi
mtende
hatuwezi peke yetu,
Kristo.
Baba, sema na watoto wako,
tunahitaji nguvu
iwe tole obanda
sema na
zako Bwana,
bito byose wateleshe Kristo
Baba, tunahitaji Baba na utuongeleshe na
mamlaka yako Bwana,
ete tobundika
kuelimisha wako.
ni ushindi wako Yesu.
mbolobe Kristo uelewa uelewa
Mtakatifu, sema, nena nasi Baba, nena nasi Baba, nena nasi Roho Mtakatifu, nena na roho
Jaze tena Roho wako Mtakatifu,
otoeleweshe lobikambo
zetu Baba, naomba Baba unene nasi na useme
jaze
ushe
nasi.
tangu
Kristo
Ni Bwana wa
bila
beto uelewa
majeshi,
Pale pa juu sana.
wewe Bwana.
Roho yako Mtakatifu
Baba, siwezi bila
bae
Alika
wewe Yesu,
lekuba e Kristo lekuba e mwingine yeto
hatuna kinga, tunahitaji
tenda
mitema
tunakuinua wetu
dhambi za dunia,
mfalme yangu
ndani ya roho zetu.
wetu alo ono tata
nguvu za kutembea katika
Mtakatifu, funika Roho
ono Kristo ta ono
mapenzi yako.
Mtakatifu, tunakuhitaji,
abeta tata
Jaze Roho Mtakatifu
Neno lako linavyosema Yesu
olushe uelewa ikambo lobele
Bwana wa
hatuwezi
motendo
majeshi,
Bwana,
abeta ushe uelewa mwingine
Mtakatifu,
ni Mungu Baba wa mbinguni.
yeto mitema ewa mwingine
neno lako
nasi sema na
yeto akili ote
Neno neno
useme nao, uonekane Bwana, useme na watoto wako, sema na
tata ofungole meto mato otofungolele
kiu kya neno
wajakazi
mato Kristo
lako
wako, sema na watumishi wako,
Baba, Baba, Baba,
ambo na uzito
nguvu za Roho
kanisa lako
Bwana,
Mtakatifu Baba,
Baba,
wewe
alo
tunakuhitaji,
neno lako likae
Bwana,
tata
ndani yangu
kiu kya kutafakari,
tunahitaji uwepo wako, wewe ni
wewe
Baba,
tata oche Kristo
mafuta Baba Mtakatifu,
kiu kya kusimama katika
naye
Mtakatifu, sema
Baba,
la Baba
nasi, sema nami Baba, nami Roho Mtakatifu,
teleche kambolobe abete epenye
Bwana,
tayari
Roho
kama neno
kukusikia
wewe
linavyosema Yesu Kristo wa Nazareti,
olushe uelewa mwingine
na watoto
yako.
neno lako
wako, sema na wajakazi wako, sema na watumishi wako, sema na
Baba ni
otoeleweshe mwami wale
kanisa lako. Roho
Hatuwezi
kwamba Baba
Mtakatifu, nena nasi, sema nasi, sema nasi, Roho
Katika
yobe enwa mwingine na metomwa bemabo
Mtakatifu, na watu wako Baba, tunakuhitaji Mungu,
ndani yetu Yesu
jaze na ujasiri
ale Kristo
Nazareti,
sema nasi, acha Roho Mtakatifu
mwingine na
penye penye
aonekane, Roho
na nguvu za kwamba
tata ababirigo
Mtakatifu, roho yako Baba ionekane, wewe mahali hapa Baba.
neno yako
Tunahitaji wewe,
enwa tata
kwa Bwana ale na
tunakuhitaji, tunahitaji uwepo wako kama watu wote mahali
tata
kuniongoza Baba,
pa achilia nguvu
Yesu,
mtendakazi wako
wako tujaze na nguvu
yako, achilia mamlaka zako, achilia
Yesu,
zako Bwana
uwezo wako,
bila
tatonangola obe
achilia
wewe
enwa tata ototo watelete
mamlaka zako, uwezo wako imani
ndani yetu Yesu Kristo,
ala eta
Roho wako
Mtakatifu, semaji Roho Mtakatifu, sema nasi,
tuweze
takatifu asangwe mwingine
jaze
sema na watu wako Baba,
eta
wako,
sema na kanisa lako, sema nasi
ende chiwetu asangwe mwingine eta ote
jaze
nguvu
linavyosema
tata
yetu,
Bwana,
oto abeta
bali hatuwezi
Baba, unijaze
inge abeta na uzito
sema Bwana majeshi Yesu Kristo,
peke
Yesu Kristo,
be enwa Kristo epenye mwingine
Bwana
tunahitaji mamlaka yako,
yeto tende chiwetu alo
Baba,
katika jina la
sema na mioyo yetu Bwana,
Achilia nguvu zako, achilia mamlaka
Baba, Baba,
Yesu
na mamlaka yako
zako, sema nasi Baba, sema na
yobe eno abeta
jina la Yesu
Baba,
watu wako
ote
Kristo
Baba, tayari
anyeyo
sema neno moja tu Bwana,
kukusikia Mungu,
wale mahali hapa jaze
anyeyo abeta
kukusikia Baba,
neno
nguvu za Roho
ahale
tayari
moja.
Mtakatifu,
takatifu asangwe
kukusikia, tayari kukusikia.
neno lako Baba,
ineto pesha
Sema nami Baba, sema na roho
Asante Bwana,
mtende chiwetu
zetu Baba,
wewe ni Bwana, unasema kwa neno lako
Baba,
masikio yetu ya kimwili na kiroho Bwana,
alo teleshe
nena nasi Baba, sema na watu wako, sema na
yasiyowezekana kwa wanadamu
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kanisa lako, sema na watoto wako Baba, tunakuhitaji,
anya yobe
Yesu
tunakuhitaji,
kwa
abeta toswa elwa obele wa Kristo
tunahitaji uwepo wako, tunahitaji nguvu zako,
na
nao abeta acha anya yobe enwa tibile byo
tunahitaji mamlaka zako, tunahitaji uwepo wako
hakuna lisilowezekana.
onja ta
bali tutaishi kwa neno lako Bwana
na watu wako
katika
Yesu Kristo,
Baba, sema na kanisa lako,
chiwetu alo
tutaishi Baba
sema na watoto wako na wajoli wako.
ni wewe,
Tumeanguka kifudifudi mbele ya macho yako,
tunaomba na kushukuru Bwana.
ona bigo
Mtakatifu
tunaomba unene nasi, tunaomba useme nasi, tunaomba
Haleluya, haleluya,
Alika uwepo,
useme nasi Yesu Kristo.
ni wewe tu Bwana,
alika nguvu
haleluya, haleluya.
Yesu Kristo,
zako, alika
Haleluya.
usitupungukie Bwana.
Bwana ushindi wako mahali hapa.
Yesu Baba, tutawale
Chini ya miguu yako tunaomba akili za mbinguni,
Nahitaji Roho, nahitaji uwepo,
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
akili yetu na roho zetu.
nahitaji nguvu zako,
kwetu Baba,
Nataka enda kulisikia neno lako Bwana,
nahitaji mamlaka zako. Sema nasi Baba,
ewe mwana kutakatifu
nasi
sema na watu
jina lako
nasi nasi
wako Baba, tutayari kukusikia Roho,
ndani mamlaka yako
nasi Bwana,
tayari
Bwana,
tunakuomba
kukusikia Roho. Sema na
tawala mahali hapa Yesu Kristo,
na kuamini,
watu Baba, sema na watoto wako, sema na
Wateleshe Kristo
jaze nguvu Baba,
kanisa lako, tayari
anyelobika
tunamwombea mtumishi
jaze Roho
Haleluya,
kukusikia Baba,
wako Bwana, umfunike
Mtakatifu,
onja tata
nguvu,
Mtakatifu, sema nasi
jaze nguvu za Roho
haleluya, Yesu
Roho Mtakatifu, nena
Mtakatifu Bwana, tawala Yesu
Neno lako
nasi,
Kristo,
lituongoze,
sema nasi Baba,
Lako
alolebete Kristo
sema nasi Baba,
lituonyeshe,
tuhudumie
tutayari
neno lako
Yesu takalo,
kukusikia, sema nasi Roho
lituongoze, neno lako
tawala Yesu Kristo,
Mtakatifu,
Yesu kama
litupende moyo, neno lako
tunakuhitaji Roho Mtakatifu,
nilivyokutaka,
eno
litusaidie,
tunakuhitaji kwa
yotenda Kristo
neno lako lisimame
vile Roho Mtakatifu,
Yesu kama alivyo mapenzi
nasi
uko pamoja nasi,
yako,
safari,
Baba Yesu Kristo endelea na
tawala Roho Mtakatifu,
tuhudumie Yesu kama
kutuongoza,
safari ya
unavyotutaka kuishi
mahali hapa,
kwenda mbinguni,
kwako.
Roho Mtakatifu, na watu wako, tawala roho
tutawale, likae ndani yetu Baba,
wewe
Sema nami Baba, sema
Bwana
Bwana ambavyo Bwana na mtendaji wa ulimwengu Bwana.
na kanisa lako, sema na wamama, sema na wababa.
Kwa neno lako
Tunaomba Roho Mtakatifu, tunaomba funguo,
Baba pamoja nasi Yesu Kristo.
hakuna ligumu
kwa sababu ni kingo la maisha yetu.
Haleluya.
yote.
Wewe ni kingo la maisha yetu, wewe ni mwenye uwezo, wewe ni mwenye uwezo,
Onekanie Baba, utujaze nguvu za Roho Mtakatifu
Asante Mungu.
Haleluya Yesu.
hakuna pahali pa kukimbilia ila wewe.
wako mahali hapa, Roho
Acha nguvu zako na
Tuhurumie Bwana.
Utuielewa tata,
mahali hapa Yesu Kristo.
uwezo wako, acha mamlaka zako, acha uwezo wako, acha
Acha jioni leo Bwana
Kwa Baba mahali
Tuhurumie
nguvu zako
hapa Yesu Kristo.
Yesu.
zitembelee Baba, zitembelee.
Tuhurumie Mtakatifu.
Tawale Baba, utujaze nguvu
Tuko natembelea pango na sira
leo Yesu,
na
gerezani, uwe mahali hapa Baba, tukuone
Tuhurumie Jehova.
jioni ya leo Yesu
Mungu,
Baba, tawale mahali hapa Yesu Kristo.
Adonai.
sema nasi Baba wa mbinguni, sema nasi
Tuongoze Baba
kubariki
Bwana.
Yesu Kristo
Haleluya, haleluya,
mwingine Bwana.
wako na kutafakari Bwana, Yesu Kristo, tupate kuelewa tupate kupanda Yesu Kristo.
haleluya. Tunahitaji neema ya Roho Mtakatifu, tunahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, tunahitaji
Kuna Mungu wetu sisi
Takatifu Baba Yesu Kristo, kaa ndani yetu, neno lako Yesu Kristo wetu.
uwezo, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Shuka Roho Mtakatifu tukuone, shuka Roho Mtakatifu seme nasi, shuka Roho Mtakatifu
Bwana fadhili
Baba, nipate kutawala mahali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
tufundishe. Tunahitaji neno la kwanza la tunahitaji useme nasi, sema nasi, sema nasi Baba, sema nasi Baba, sema na roho zetu Baba.
Na neno lako lina uzima Yesu Kristo.
Tayari kukusikia Mungu, tayari kukusikia Mungu.
Baba, Baba pamoja nasi Yesu Kristo, ukwenda kutuongoza na ya jina lako takatifu
Acha useme nasi Roho Mtakatifu, na utufundishe. Neno la kwanza ndio lako. Sema Baba, sema Roho Mtakatifu, tunakuhitaji.
Bwana. Asante Yesu kwa ulinzi wako.
Yesu Kristo.
Sema na watoto wako, sema Baba, sema nasi Baba, tutayari kukusikia Mungu. Acha neema yako na utukufu uwe pamoja nasi. Tunahitaji uongozi wako, tunahitaji mamlaka zako, tunahitaji uwepo wako. Achilia moto wa Roho Mtakatifu, achilia moto wako, achilia neema na utukufu, achilia mamlaka zako, achilia uwezo wako. Tunakuhitaji wewe, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji.
Bwana utabaki Mungu.
Wewe ni Roho wa uwezo, Mungu wa uwezo. Acha useme neno moja juu ya maisha yetu. Roho Mtakatifu sema, wewe ni daraja yetu, tukiwa pamoja nawe tunavuka ngambo.
Mwanadamu anaweza kabadilika, Yesu kwa Bwana
Acha utuongoze na utuonekanie, acha ututendee mema, acha msaada wako uendelee kuwa pamoja nasi na uonekane.
Bwana
Wewe ni Mungu hakika, wewe ni mwenye uwezo.
ya leo
Alfa na Omega,
Twakukimbilia Yesu, twakukimbiliza Yesu,
tawala mkombozi wetu
Bwana, neema yako Bwana itende kazi ndani,
twakukimbilia Yesu, twakukimbilia Yesu. Sema nasi Mungu, sema nasi, sema na watoto wako. Acha Mungu seme nasi, tuko mahali hapa, tuko mahali hapa.
neema yako Bwana endelee kutenda kazi na muujiza katika
Haleluya, haleluya, haleluya. Jina lako lipewe sifa.
kutufahamisha katika
Sema nasi Baba, sema nasi Baba, na tayari kukusikia Mungu, tayari kukusikia.
jina la Yesu aliye hai.
Sema nasi Baba, sema nasi Bwana, sema nasi Mwokozi. Tayari kukusikia Mungu. Acha Roho Mtakatifu tende kazi ndani ya mioyo yetu. Acha Roho Mtakatifu tende kazi ndani ya Baba. Acha Roho Mtakatifu fanye kazi mioyo yetu. Inuka Roho Mtakatifu, inuka Roho tukuone, inuka mwenye uwezo, inuka Mtakatifu. Asante Kristo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya, mjakazi wa Mungu, haleluya.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Kama ninaongea na wamama wa Kiafrika, wadada wa Kiafrika, naomba nisikie kigelegele kile cha Afrika kile. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Yeah.
Amen, amen.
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 Ndio kigelegele cha Afrika hicho.
Amen.
Haleluya, kigelegele cha Afrika, haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Yesu ni mwiza.
Hambaga zimeshachukua vigelegele. Ndio kigelegele hivyo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Amen, amen.
Kazi za Ulaya tunapoteza vigelegele ama tupigage makanisani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana, watu wa Mungu.
Amen. Asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Ya, nina ema nyingine iliyo kubwa sana kukusanyika tena siku nyingine ya leo. Kama ambavyo tunajua ni kwamba hii siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa kwetu sisi mashujaa wa Bwana ni ibada iliyokamilika kabisa.
Amen.
Ya, tunaamini ndani yetu mashujaa wa Bwana kuna baadhi yetu ambao hawana ibada nyingine tofauti na ibada tunazozifanya ndani ya mashujaa wa Bwana. Yaani kuna watu hapa tulipo, hii ibada ya mashujaa wa Bwana, vipindi vyetu vya maombi, vipindi vyetu vya neno, maana yake kwao ndio kukamilika kwa ibada zao. Kwa hiyo tunapokusanyika hivi, maana yake tupo kabisa tumekamilika katika roho, katika kweli, pamoja na Mungu kutuwezesha.
Amen. Ndiyo.
Maana yake kila jambo tunalolifanya mashujaa wa Bwana, Tunajitahidi tulifanye katika kiwango cha 100%, kwa maana hapa ndipo shambani kwa wengine kabisa, hapa ndipo madhabahuni pao. Kwa hiyo nikukaribishe sana wewe ambaye labda ni mara yako ya kwanza kujiunga na Mashujaa wa Bwana kwenye ibada zetu kama hizi. Kabisa kuwa na amani sana. Mungu wetu ni yule yule mmoja, ujisikie kama mtu wa familia.
Mm.
Na nikukaribishe kila mmoja ambaye tayari umeshakuwa ndani ya ibada. Leo ni siku ya kwenda kujifunza neno. Bila shaka unayo karatasi, bila shaka unayo Biblia yako hapo, kwa maana hapo huwa tunajifunza, hatufanyi bla bla.
Amen.
Mashujaa wa Bwana hatuna muda wa bla bla. Muda wetu wote ni katika kumtukuza Bwana wetu wa majeshi.
Amen.
Na hivyo basi niombe wale wengine ambao bado microphone zao ziko wazi, unaweza ukamute, lakini pia unaweza ukaacha wazi kama Dasifa najua yuko peke yake, mtoto hatapiga kelele. Na wewe ambaye unaona huwezi kupigiwa kelele, sio mbaya ukiacha wazi, lakini ukiona labda kunaweza kukatokea za hapa na pale, unaweza ukamute ili tuwe na utulivu wa kumpa Mungu utukufu na neno lake lipate nafasi nzuri.
Amen.
Siku ya leo kwa wale ambao wanaandika, tutakwenda kujifunza neno ambalo linasema matendo hayapotei. Kama unaandika kichwa cha somo, andika matendo hayapotei. Ndicho tutakachojifunza leo.
Amen.
Ninaposema matendo hayapotei, Kiswahili kingine ni sawasawa na kusema hivi: matendo hayafi. Hayafi. Dada Mwamini, naomba umute simu yako tafadhali. Ninaposema matendo hayapotei, kwa lugha nyingine maana yake matendo hayafi. Kama matendo hayafi, kwa maneno mengine ni kusema matendo yanaishi. Kwa lugha nyingine maana yake ni kusema matendo hayaendi bure.
Mm.
Somo letu la leo andika matendo hayapotei. Matendo hayapotei. Labda unaweza ukajiuliza matendo ni nini na mwalimu anataka kumaanisha nini? Ninaposema matendo, manake ni kila jambo linalofanywa katika roho au mwili. Jambo lolote unalolifanya, liwe umelifanya katika roho ama ulifanye katika mwili, hilo jambo halipotei. Roho maana yake lawezekana tusilione katika ulimwengu wa nyama, sisi kwa macho yetu ya binadamu tusiyaone, lakini katika roho ndio nayatenda hayo mambo, hayatapotea. Lakini pia katika ulimwengu wa mwili yale tunaweza kuyaona sisi kwa macho yetu ya mwili. Kila jambo unalolifanya, dada Sifa, dada Debora, dada Maombi, kaka Makemsi, kila jambo unalolifanya halipotei.
Amen.
Jambo linalopotea ni moja tu, ni dhambi. Na hiyo dhambi inapotea pale unapompelekea Yesu Kristo. Ukienda kutubu, labda unaweza ukasema, mwalimu, matendo hayapotei. Kumbe hata dhambi tunazozifanya ziko pale pale zinaishi, hazifutwi. Kinachofutikana ni dhambi,
Mm.
na inafutikana pale ambapo unaipeleka kwa Yesu Kristo. Manake dhambi, unapoitubu ile dhambi, ukitubu dhambi, hapo ndipo inakwenda dhambi hiyo kupotea. Kwa maana neno la Mungu linasema Yesu anapotusamehe, anatusamehe kweli kweli, wala hakumbuki makosa yetu, hakumbuki dhambi zetu. Kwa hiyo dhambi ndicho kitu pekee kinachopotea au ambacho hakiishi pale ambapo ukiwa umeipeleka hiyo dhambi kwa Yesu Kristo, ukienda kuungama, ukienda kuitubu, dhambi ndiyo inayopotea ikiungamwa. Lakini pia kama haitaungamwa dhambi hiyo, nayo pia haipotei, inaishi tu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba dhambi inapotea inapoungamwa kwa Yesu Kristo.
Mm.
Yesu anaipoteza. Tusome cha Luka sura ya 5 mstari wa 24.
Amen.
Luka sura ya 5 mstari wa 24, neno la Mungu linasema hivi, Luka 5 mstari wa 24. Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Mm.
Unaona?
Hayo maneno Yesu alimwambia yule mwenye kupooza na kumwambia, ondoka ujitwike kitanda chako ukaende zako nyumbani kwako.
Mm.
Hapa tunaona kwamba Yesu Kristo ndiye aliye na mamlaka ya kusamehe dhambi. Lakini sikia,
Mm.
ukiungama dhambi Yesu Kristo anaisamehe, na yeye kwake Yesu Kristo anakuwa ameisahau kabisa. Kwa dhambi yako uliyoungama mbele ya Yesu inapotea, Yesu haioni tena, anaitakasa, na mbele ya Yesu hiyo dhambi haiishi tena.
Mm.
Hiyo ni kawaida.
Mm.
Lakini kama hiyo dhambi hiyo, tuseme hivi, mfano umeua mtoto wangu, kwa mfano umeua mtoto wangu, sio wewe kwa sababu hapa hakuna wachawi, mashujaa Bwana, watu wako. Mfano mtu akuulie mtoto wako, mchawi ameua, lakini baada ya kuua, baada ya muda akaja akaungama uchawi wake ukachomwa, akatubu kabisa kila kitu na akaokoka kweli kweli, akatubu mbele za Yesu na Yesu akasamee makosa yote aliyoyafanya. Hivi wewe kwa sababu huyu mchawi ametubu, manake utasahau kama alikuulia mtoto? Utasahau kwa sababu ameokoka.
Yeah.
Unasahau, unasahau.
Nasahau.
Yeah.
Yes.
Lazima usahau mwalimu.
Mm?
Mm.
Hapana.
Siwezi sahau mwalimu.
Hauwezi sahau.
Sasa.
Twende polepole.
Nitasamehe lakini.
Twende ndio yale maneno, nitasamehe lakini sitasahau.
Sita.
Hilo neno ndo nilikuwa nalitafuta hilo. Hilo, mtu wa Mungu sikiliza, mtu wa Mungu sikiliza.
Mm.
Kukumbuka jambo lililotokea haina maana kwamba hujalisamehe. Ni jambo la kawaida. Yaani kama mtu alikutendea dhambi mkasameheana, hiyo haina maana ya kwamba hautakumbukaga kwamba mliwahi kukoseana.
Mm.
Sio tafsiri yake hiyo. Ila utofauti unakuja kwamba unapokumbuka kwamba mlikoseana, maumivu hayatakuwa tena ndani yako, kile kinyongo hakitakuwa ndani yako, lakini kukumbuka kama mwanadamu wa kawaida utakumbuka tu.
Mm.
Hapa tusidanganyane, nishasamehe, nitasahau. Kusahau ni hiari yako. Hivi kuna mtu anakuaga anapanga ili nitasahau, ili sitasahau. Kusahau inakuaga ratiba yako. Mashujaa wa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Ndiyo maana ya kusema hivi, matendo hayapotei. Kwa maana kwamba hata kama umemtenda mwenzako jambo, hata kama litaungamwa, litatubiwa, kosa kama kosa, kama dhambi itasamehewa mbele ya Mungu, na ninyi wawili mtasameana kabisa, na urafiki utarudi kawaida, mtaaminiana, lakini haina maana kwamba kile mlichokoseana kitapotea kwenye akili.
Ni kweli. Mm. Mm. Amen.
Kipo, kipo. Ndiyo maana mtu wa Mungu, mashujaa wa Bwana waliopo mahali hapa katika madhabahu haya takatifu ya Mungu, pamoja na kwamba tumewekewa msamaha, usikupe kibali cha kufanya maovu kwamba nitaomba msamaha.
Mm. Mm.
Utaomba msamaha, utasamehewa, lakini watasema nimekusamehe lakini sitasahau.
Mm. Mm.
Hiyo ndio lugha ya wanadamu.
Amen.
Nimemsamehe lakini kusahau ni ngumu.
Ni vigumu.
Na ndio maana huwa inatokea hata wanadamu, ndio maana wanatokea hata wanadamu. Leo mtu amekosea ukamsamehe, kesho tena amekosea mara tatu, hata kama ulimsamehe amezidi.
Mm. Mm.
Hii ndo mara ya tatu alifanya kosa, tukasamehe, ndo mara ya tatu. Umejuaje ndo mara ya tatu? Maana yake unakumbuka alifanya kosa mkasameheana.
Yeah, ni kweli.
So kwa Mungu niseme hivi, matendo hayapotei. Uwe makini sana katika kila jambo unalolitenda, katika kila jambo unalolifanya, uwe makini sana, kwa maana hata kama mtu atakufanyia mema wakati huo aliwahi kufanya baya, yale mema hayajagi kufuta baya.
Mm. Mm. Mm.
Mema yanakuja kufariji baya, lakini utakumbuka tu kwamba aliwahi kufanya hivi, hata kama havitakuwa na uzito, havitaleta madhara ndani ya nafsi yako, lakini mema atakayokufanyia ama utakayomfanyia mtu hayana uwezo wa kuficha lile ovu ulilolifanya.
Mm.
Ndio maana kusema matendo hayapotei, hayaendi bure. Sasa haya matendo si tu mabaya, lakini pia hata matendo mazuri. Tendo unalolitenda zuri, nalo pia weka ndani ya akili yako kwamba aliendi bure, bado Bwana analihesabu, alitapotea tendo lolote liwe zuri au liwe baya. Kwa hiyo kama matendo hayapotei, ndio maana tunakwenda kusema kwamba matendo yanalinganishwa na uwekezaji. Hebu sema matendo ni sawasawa na uwekezaji.
Matendo ni sawa.
Neno sawasawa na uwekezaji.
Matendo ni sawasawa na uwekezaji.
Matendo ni sawasawa na uwekezaji.
Yes. Matendo unayoyafanya mtu wa Mungu ni sawasawa na kuwekeza.
Mm.
Sawasawa na kuwekeza. Sasa katika kuwekeza unaweza ukawekeza vibaya, maana yake utapata na matokeo mabaya. Lakini pia ukiwekeza vizuri utapata na matokeo mazuri. Pia katika kuwekeza, uwekezaji ni sasa na mtaji, manake unawekeza, kuna kitu unakiweka ili baadaye kije kukupe matokeo au wasi au chanya kwa baadaye. Kwa hiyo matendo pia ni sawasawa na mtaji. Wale wanaofanya biashara, matendo yako ni sawasawa na mtaji wako, kwa maana ya kwamba ukiwa pia na mtaji mdogo hauwezi kupata faida kubwa, ila ukiwa na mtaji mkubwa kuna uwezekano pia wa kupata faida kubwa. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen, amen.
Kwa wale ambao wamewahi kufanya biashara, kwa wale ambao wamewahi kufanya biashara, hauwezi kuwa na mtaji wa 300,000 alafu unataka upige faida 300,000 kwenda kununua vitu kuja kuuza umepata faida ya 700,000.
Amina.
Hapana. Lakini mtu aliye na mtaji wa milioni 8 akienda, kuna uwezekano wa kupata hiyo faida.
Mm.
Na hata matendo tunayoyatenda katika maisha yetu ya Kikristo, katika maisha yetu ya kawaida, yale matendo yako, ukiwa mtu ambaye unatenda matendo mema kwa watu wengi, maanake kuna uwezekano pia hayo matendo mema unayoyatenda kwa watu wengi yasiyopotea yanakurudia pia katika wingi wa faida. Unapotenda matendo mabaya kwa watu, pia utarajie kwamba hayo matendo mabaya yatakurudia katika faida hiyo hiyo mbaya.
Amen. Mm. Ndiyo.
Watu wa Mungu, mnanielewa mpaka hapo?
Yes.
Ndiyo, tunaelewa.
Ndiyo.
Yes. Ndio maana tumesema matendo hayapotei. Yawe mabaya yataishi na yataleta faida yake. Yawe mazuri yataishi na yataleta faida yake.
Mm. Mm.
Kwa maana matendo yako ni sawasawa na uwekezaji.
Mm.
Ngoja uone namna ambavyo matendo ni sawasawa na kuwekeza. Na tukisema matendo ni sawasawa na kuwekeza, manake faida tutaiona tena, na vyote nikupe hapo uweze kunielewa. Hebu tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza. Na hapa hivi, hebu wangapi wana Biblia kwanza sao hapa ni waone mara. Nikishasoma hii Timotheo nitaomba nione Biblia. Lakini usitoke hapo, usimame kwenda kutafuta. Hapo wengine ndio wanataka, utaona video wamemute, ngoja nijifanye. Kuna kusimama hapo. Haleluya. Fungua Timotheo wa kwanza pamoja na mimi tunajifunza neno la Mungu.
Amen.
Fungua Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18. Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Watende mema, wawe matajiri. Kwa hiyo utende mema uwe tajiri. Unapata hapo concern, eh? Mali zako ugawe na wengine. Kwa hiyo unapotenda matendo mema ni sasa unawekeza, manake hayo matendo mema yanaweza kuwa kukufanya baadaye kuwa tajiri. Unapotenda matendo mema yanaweza kukupeleka kuwa tajiri. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amena.
Amen.
Kumbe kupata kanuni hapa,
Amen.
Amen.
nikitaka niwe mtu ambaye nimeongezeka, kumbe nikitenda matendo mema ninaweza kuongezeka. Wakristo wengi tunakuaga bize kuomba sana Mungu, yaani kila kitu Tunaamini katika kila kitu kuomba. Kuna baraka zingine haziji kwa sababu ya kuomba. Baraka zingine zinakuja kwa sababu ya matendo. Unapotenda wewe, hizo zinakuja hata kama hujaomba, kwa sababu ni kanuni iko hapo. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Hebu tuchukulie mfano, mtu hajaolewa wala hajaoa, alafu anafanya maombi, nitafanya maombi ya siku 40, Bwana anipe mtoto.
Amen.
Na una mume, Bwana nipe mtoto mjakazi wako. Hii jamani, hivi huyu mtoto atakuja kwa sababu unataka uwe Bikira Maria na wewe uzae kwa muujiza? Havitawezekana dasifu, olewa tu, havitawezekana dada. Kuna vitu sio kuomba, kuna kanuni ya vitu imeshakaa hapo. Kwa hiyo havitatimia kwa sababu umeomba, lakini vitatimia kwa sababu umeenda na kanuni yake. Na mtu wa Mungu, nisikudanganye, kuna baraka zingine za kiroho. Ninasema hivyo kwa sababu sisi ni mashujaa wa Bwana, tuna sifa ya kuomba sana, ninajua.
Amen.
Na watu walio na moyo wa kuomba sana, wakati mwingine huwa tunajisahau kwamba kuna vingine haviji kwa kuomba, vinatakiwa tuvifanye kama vilivyotaka Biblia tufanye, sio kuomba. Unaweza ukakaa tu, Bwana, Bwana fungua milango nijaze, umesema tutakopa, tutakopesha. Bwana, sasa kazi hautafuti, unakaa humo ndani tu. Wewe dada hivyo hivyo, Bwana nataka kuolewa, Bwana nipe mume. Hautokagi ndani, kila siku ni humo ndani, watakuona wapi hao kaka? Kuna vitu vingine vinahitaji yani ufunguke. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Neno la Mungu limesema utende matendo mema uwe tajiri. Sio utende, sio uchukue hela yako umpelekee nabii fulani, baba napanda mbegu hii baba, 500,000 hii niombee hapa niwe niongezeke baba. Ni mchungaji wa vikoba huyu, mchungaji anafanya vikoba huyu. Biblia inasema umpelekee mchungaji. Tenda maana yake uwafanyie watu wengine matendo mema, wape wahitaji. Nafikiri kuna mtu ananielewa hapa. Haleluya, haleluya.
Amen. Tumekuelewa. Amen.
Amen.
Mnanielewa watu wa Mungu eh?
Ndiyo.
Ndiyo.
Kuna vitu ambavyo unahitaji uvitende ili vitembee kwenye kanuni. Unapovifanya vitu hivi, maanake unakuwa unatembea kwenye kanuni. Na hasa baraka, iko baraka ambayo hii baraka ya kupata, baraka ya kuongezewa vitu na Mungu. Ni kuomba ni kuzuri, tuombe ndio Bwana anatutaka tuombe ndio, na mimi nakubaliana na wewe tuombe ndio, lakini kuna vitu vingine, baraka zingine Bwana anatutaka tutende, tuwatendee wengine, nazo zinakuja kwetu. Kwa hiyo kuwekeza, unapowatendea wengine maana yake unawekeza. Tusome Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9. Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi, Wagalatia 6:9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Unasikia eh? Tena tusichoke kutenda mema, tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Okay, kwa hiyo unapotenda mema, maanake utarajie kuvuna. Matendo yako mema hapa yatakupa mavuno baadaye. Ndio maana tumesema kutenda matendo mema ni kuwekeza. Ni sawasawa na mtu unaenda shambani, unaweka mbegu zako, mahindi yako ndani ya ardhi, ndani ya ardhi, ndani ya ardhi. Hauendi kutupa, unakwenda kuwekeza mahindi ardhini, lakini wakati wa mavuno utakapofika, hautavuna tena mahindi 30 uliyopanda, utavuna sasa mengi kwa sababu uliwekeza, yamezaa. Ndivyo alivyo matendo mema tunayoyatenda katika Bwana. Ninajua tulipo hapa Tuna ndugu wengi sehemu mbalimbali vijijini huko tulikotoka, Mpanda, Sumbawanga, wengine Moshi vijijini, Karagwe, wapi huko Shinyanga, Maswa, wapi, sehemu mbalimbali tuna ndugu wengi ushago huko, wengi ambao wanahitaji sisi tuwasaidie ndugu, ninajua hivyo. Lakini pamoja na kwamba una ndugu wanaohitaji uwasaidie, kuna watu wengine ambao sio ndugu zako, lakini labda ni wahitaji zaidi kuliko hata hao ndugu zako.
Mhm.
Na usiache kuwatendea watu wengine mema kwa sababu ndani ya familia yako wewe kuna wahitaji. Alafu kasema sasa utaenda kuwapa wa mbali. Ndani ya familia yenyewe kwenye kwanza kuna wahitaji. Mama mwenyewe anataka hivi, baba mwenyewe ndiyo, baba yako anataka hivyo, lakini kuna baba wa mwingine anataka. Na Yesu anasema tuwapende wote.
Mhm.
Kunafaa nini kuwatendea tu wa nyumbani mwako tu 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 tu? Ziko baraka za watu wengine walio mbali na wewe ambazo ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako hizo baraka huwezi kuzipata. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Na uangalie sasa. Kwanza unapompa ndugu yako, mdogo wako, kaka yako $2 wa tumbo moja, na umpe mtu mwingine wa mbali ulijuana naye huko zamani lakini mkapoteana, $2, unafikiri nani atashukuru sana kati ya ndugu na yule mtu wa mbali ambako utarajia kama unaweza ukampa? Nani hivi anaweza akashukuru sana akasema Mungu akubariki, Mungu akubariki kabisa? Nani kati ya wawili?
Mtu wa mbali.
Yule mtu ambaye.
Mbali.
Wa mbali.
Mtu wa mbali, na yeye ndo atasema ni mema kabisa,
Afu akasema.
Mm,
na utasikia kabisa Mungu akubariki sana, ni kabisa, ni yangu, ni mimi au umekosea?
mm,
Yani anakuwa amini unaposema ni wewe nimekupa, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki, ndo baraka anazitaja.
mm,
Lakini ndugu ukimpa 100, ataanza maisha yamekuwa magumu kabisa, 100
mm. Oh.
ni wewe ndo akunipa 100. Yaani kuliko hata kushukuru, kuliko kusema Mungu akubariki. Yaani mimi umenipa kwa sababu mimi sio shangazi wako wa tumbo moja na baba yako tu. Sidhani kama ningekuwa shangazi wako wa kuzaliwa tumbo moja na baba yako kama ungenipa mimi. Yaani mimi uliompa imeleta tena kizaazaa kuliko ishukuriwe, ikuombee baraka, inaleta changamoto sasa ya lawama.
Mhm.
Ndio maana mtu wa Mungu unapokuwa Mkristo uwe na macho ya kuona sawasawa na neno la Mungu linavyoona. Kama Yesu Kristo angesema wokovu uishie kwa ndugu zangu tu, leo tusingefahamiana hapa. Lakini hakujali, akataka watu wote wapate baraka kutoka kwake, watu wote wafaidi wokovu alionao.
Ndiyo.
Na wewe hebu jiweke nafasi ya Yesu Kristo kwamba hicho ulichonacho kisiwe tu kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako, lakini pia kwa kila mmoja ambaye Bwana anaweza kukupa neema kuunganisha naye. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya, haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Matendo mema yanaishi. Matendo mema ni kuwekeza. Unapomtendea yeyote mema, usifikiri anaenda bure, umewekeza. Unapomtendea yeyote mema hayaendi bure, umewekeza. Ni sawasawa na kumkopesha Mungu. Watanzania wanasema hivi, ukimtendea maskini umemkopesha Mungu. Hiyo ni methali ya Kitanzania tunasema kwa Kiswahili. Sasa unaanza mwezi umeisha, mwezi umeisha, kila siku unasemaga tu wewe kwamba haitoshi. Yaani maisha magumu huku tuliko, maisha magumu mpaka ukimtumia mtu $50 sema haka tu haka 50, yaani mpaka unasaidia watu na wewe mwenyewe unasema na misaada unaowasaidia watu. Hapana, mtu wa Mungu, huwezi kuwa umepanda vizuri. Kitaka upande vizuri, panda kwa watu wote, panda kwa roho safi. Manake unapopanda kwa watu wote, unapanda kwa roho safi, unagawa bila manunguniko, manake unaweka kwenye ardhi iliyo nzuri. Watu watakuombea baraka, na utaona hiyo baraka itakujia siku moja, kwa maana kutoa, kutenda mema ni kuwekeza. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa kama kutenda matendo mema ni kuwekeza, maana yake pia tunatarajia kuna kuvuna baadaye. Hebu tusome maandiko kadhaa mawili matatu ambayo yanatuonyesha kabisa kwamba matendo mema tunayoyatenda yanatupa faida, yanatupa kuvuna.
Tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 2. Mtu wa Mungu, hao ni mashujaa wa Bwana. Hatuongei bla bla, tunaongea neno la Mungu ndio linaongea na sisi. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 2. Ninakwenda kusoma Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi. Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo, sikia hapo eh? Kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Wewe ukiwa mtu wa kupimia wenzako twa hivi hivi, na wewe mbele ya Mungu atakuwa kipimo kile kile, maanake kinakurudia. Wewe tukisema jamani, tuchangie juu ya nani? Maisha ni magumu na nini, na nina mambo mengi huu mwezi, nina mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi. Kipimo hicho hicho unachowapimia wengine, na wewe ndicho utakachopimia. Ukiwa mtu wa kusengenya wenzako, na wewe shetani atainua kundi la watu wa kukusengenya. Si kipimo hicho hicho. Ukiwa mtu wa kusema wenzako, umemwelewa mwalimu pale, hivi ile shati yake umeona alifunga vizuri visikizo pale, unaona kama hapa pale kazi yako kuchunguza chunguza watu, na wewe shetani atakutengenezea kakundi ka wengine watatu wa kukuchunguza chunguza na wewe. Sasa kwa hasira yako ukisikia unachunguzwa na wewe utavimba hapo, unatuna, unajisahau kama na wewe ulikuwa unachunguza wengine. Na ndivyo alivyo hivyo, ndivyo alivyo mtu wa Mungu. Ukitaka huo unapata vitu, utoe vitu, ni kanuni hiyo. Ukitaka huo unapata vitu, kanuni ya kupata vitu haipo kwenye kuomba sana. Najua hapa ni jeshi kubwa, yaani watu wa Mungu, sina wasiwasi, mashujaa Bwana kwa kuomba tu. Mnaombaga mpaka Mungu alipo anasema ama nishuke na miguu yote. Mungu anatamani ama nishuke na mie wote na kifua niende kulala mle, anatamani Mungu haje. Sina wasiwasi na maombi ya mashujaa wa Bwana, lakini tuongee hapa sawa. Kuna vitu vingine haviji kwa maombi, vitu vingine vinakuja kwa matendo yako, sio maombi analeta. Utende vitakuja. Hauwezi kumwomba Mungu eti Mungu wa mbinguni, naomba nipendwe na watu, naomba niwe na marafiki wengi. Watakujaje? Wewe anza kutenda matendo mema, anza kutoa misaada, saidia watu, somesha wanafunzi, maskini wafanyie vile. Kila mtu akijua ni fulani Mackenzie, huyu bwana huyu hapana, huyu. Yaani kila mtu atakujua, utafahamika na watu wengi, jina linakuwa kubwa, unakuwa na marafiki wengi wanakufuata kwa sababu umetenda matendo yaliyokukutanisha na watu. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Nilikuwa naona
Amen, amen.
kwetu Tanzania huko, sijui huku kwenu Marekani, Texas, nyinyi wa Ulaya, kukiwa msiba hivi, kukitokea msiba, utajua msiba wa mtu ambaye alikuwa karibu na watu, na utajua msiba wa mtu ambaye alikuwa mbali na watu. Utajua tu msiba wa mtu ambaye alikuwa karibu na watu, anasaidia watu, alikuwa na, yani watu wanalia kweli, wanalia. Lakini misiba mingine mtu anakufa, watu wanaulizana, kwa nini nani aliyekufa? Ni baba yule. Yani mnatoa maelezo mpaka watu wache kumjua aliyekufa, maelezo mikato na mirefu. Lakini kuna mtu mwingine fulani amekufa, fulani yule wenyewe wanaanza kueleza sasa matendo. Yule alikuwa anafanya hivi jamani, yule alikuwa anafanya hivi jamani, yule yes. Siku ukifa watasemaje? Hilo swali ndio yule. Wewe siku ukifa watasema yule aliyekuwa anafanya nini? So maana tu hata huko ndani ya mashujaa wa Bwana kuna mtu anaweza akakaa ndani ya mashujaa wa Bwana miezi mitatu minne, hajajulikana na wengine. Na mwingine kufika tu siku tatu, kila mtu ameshajua kuna mgeni humo, yule dada mgeni yule machachari yule.
Ameshajulikana tayari. Kwani Mungu ndo alisema ujulikane? Kuna matendo utakayoyatenda atakao kufanya uwe karibu na watu. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kutenda matendo ni kuwekeza, na unapowekeza unapata faida. Hebu tusome kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 24. Marko sura ya 4 mstari wa 24. Katika kutenda tunapata faida. Mstari wa 24 neno la Mungu linasema hivi. Marko sura ya 4 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi. Akawaambia, angalieni msikialo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Na tena mtazidishiwa. Na tena ameongeza hapo. Na tena mtazidishiwa. Unaona huko mama, ukiwa mtu wa tabia ya kusalimia watu 10 kila siku, unasalimiaga watu 10 kila siku, maana yake wewe kuna uwezekano wa kuwa unasalimiwa na wewe na watu 15 au watu 20. Ukiwa mtu ambao una tabia ya kupigia kila siku, nitakuwa napigia watu 5 simu Afrika, kila siku nitakuwa napigia watu 5 simu. Ukiwa na hiyo tabia ya kupigia, tuseme leo umepigia watu 5 hawa, kesho ukapigia 5 wengine, kesho kutwa utapigia 5 wengine, mtondogoo utapigia 5 wengine. Unakuta ndani ya wiki ya siku 7, kama ulikuwa unapigia kila siku watu 5 5, ndani ya siku 7 utakuwa umeshapigia watu takriban 35. Hebu fikiria kama umepigia watu 35 simu kwa wiki moja, wiki inayokuja unafikiri utapigiwa na mmoja tu? Wale wote 35 uliopigia wiki iliyopita, fikiria wiki inayokuja hawatakosa 10, 20, wote wataanza kupigia simu. Na huku unaendelea na ziara hiyo, ndio kuzidishiwa. Maanake ukitenda mema kwa watu 5, kuna uwezekano 7, 10 ikakutendea na wewe mema. Kwa hiyo usikae kulialia hapo, dada Ana, Mungu, nioni kama nyota yangu imeibiwa, watu hawanipendi, naona kama nachukiwa chukiwa vile, ama nyota yangu haing'ari. Nyota ipo, aujisogezi karibu na watu, acha kumsumbua Mungu. Nyota ipo, haijaibiwa. Na ndani ya mashujaa wa Bwana hakuna mtu anaweza kuibiwa nyota huko. Yesu tuliye naye hawezi kuruhusu mtu aibiwe nyota. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Oh.
Ukiwa mtu wa kuwatendea wengine mema, hayo mema yanarudi kwako tena kwa kishindo. Kwa Biblia inasema kwa kuzidishiwa. Kwa kuzidishiwa. Tuwatendee watu mema, watu wa Mungu. Tuwatendee watu mema, watu wa Mungu. Yanarudi kwetu tena kwa thamani iliyo kubwa sana hayo mema. Kuna mama mmoja, nikupe hii hadithi. Hii sio hadithi, ni through, ni ukweli wa jambo lililotokea. Kuna mama mmoja alikuwa angali binti, umri wake wakina da Esther hivi, wakina dada Sifa, angali binti binti tu hivi. Kule kijijini akaenda shamba. Siku moja anatoka shamba, amekuja na kitunga cha mihogo kichwa huku mgongoni. Hawa wa mjini hawawezi kujua sasa, wanajua kina mama Mwamini. Kitunga cha muhogo. Amefika pale, ile ametua tu pale nyumbani, akawa amepita mgeni anapita. Yule baba akamwambia hivi, mama, naomba unisaidie, mimi napita, nina njaa kubwa sana, unipe chochote nile mama, tofauti na hivyo nitakufa na njaa. Bahati mbaya zaidi, yule mama hakuwa na kitu chochote, lakini alikuwa na kitu kimoja. Yule mama akasema hivi, natoka shamba, Yaani na hizi kuni ndo nataka niende tena sasa kutafuta kisamvu, majani ya muogo, nije nichambue ndo. Yaani humo ndani, ngoja kwanza nijaribu kuangalia. Kwa imani mama akasema ngoja nijaribu kwanza kuangalia. Mama alivyoingia ndani akagundua kumbe kuna glasi ya maziwa ambayo sasa kama yalikuwa ya mtoto anywe. Akasema na huyu maziwa ya mtoto, huyu baba naye ana njaa. Akatoka na ile glasi ya maziwa akampa yule mama, yule baba mpitaji, kwamba hii tu kama ni sijui kama utakunywa ni yaka tu. Yule baba kwa sababu alikuwa na njaa sana, yule kijana alikuwa hajawa baba sana, naye alikuwa bado ni kijana anapanda panda, akanywa ile glasi ya maziwa akashukuru sana. Aliposhukuru yule kijana akaondoka zake. Mwaka ukapita na mwaka mwingine na mwaka mwingine na mwaka mwingine, takriban miaka kama 30 imepita. Siku moja huyu mama akaumwa. Alivyoumwa akapelekwa hospitali, mama akapimwa, akaambiwa ugonjwa wako ni mkubwa, hospitali hapo huwezi kutibiwa. Akapewa rufaa, akaenda hospitali nyingine kubwa, akawekewa vipimo, akasema hii hapa tumegundua magonjwa haya haya haya, lakini operation yako hapa hatuiwezi, labda uende hospitali fulani. Akapewa rufaa ya pili. Kwenda kwenye rufaa ya pili wakachunguza na vipimo vya ziada, akasema ndio utafanyiwa operation. Lakini kwa kuwa baada wao kupima pia wakaona mama zimebaki kama siku mbili mama afe, kwa maana ugonjwa ulipitiliza. Wakasema kusubiri mambo ya mabili, mama leta hela hivi na hivi, anaweza akafa. Tuokoe kwanza maisha ya mtu. Kwanza ameshakuwa mama mtu mzima, miaka imeenda, kumchelewesha mwili hauna nguvu sana. Mama akapelekwa theater kule, akafanywa surgery, operation. Operation aliyofanyiwa kwa sababu ilikuwa kitaalamu sana, bili ikaja kutoka $15,000. Sasa ni mama mkulima wa mashambani kule, manake anaenda kukata kuni, analeta mgongoni, anapika kwenye kule mafiga matatu, kuni tumoja hapa, tungine hapa, tungine. Unaambiwa $15,000. Mama Debora, kuna uzima?
Hapana.
Ni hatari. 13,000.
Ni franga
Yaani ile ilivyotoka, yule aliyekuwa na mama kuiangalia anasema ni $1,500, ni $150 au ni hiyo ni 10,000, 15,000 US dollar. Yaani mama una kazi kubwa. Maana yake kwa sababu hela ambayo haiwezi kupatikana, hata ambiwa aende nyumbani kuuza vitu vyote na mashamba yake hawezi kupata. Akiwa hapo hospitali kama yake, akaja daktari amevalia nguo za kidaktari, akamuuliza mama, unaendeleaje baada ya kufanyia operation? Mama akasema ninaendelea afadhali, nimeanza kuongea na maendeleo yako sawa. Bili yako imetoka, tuone hii hela unailipa nini? Mama analia. Yule daktari akamwambia hivi, hii bili yako ina thamani ya glasi ya maziwa. Daktari aliyekufanyia operation juu ndiye huyu unayeongea naye. Miaka 30 iliyopita yule uliyempa glasi ya maziwa ndio daktari ambaye amekufanyia operation leo, ndiye atakulipia hii bili. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen, amen, amen,
Kitu ambacho kwenye akili ya binadamu unapaswa ujiulize, huyu daktari alijuaje huyu mama, kwa sababu kimeshapita miaka.
amen, amen. Mm.
Anakuambia glasi ya maziwa yule mama na daktari anaanza kumuelezea tena mama, kumbuka kuna wakati ikawa hivi. Yeah, naposema watu Yesu na mama. Yaani mama akalipiwa 15,000 za dola za Kimarekani kwa Glasi ya maziwa aliyopana miaka takriban 30 iliyopita.
Okay.
Matendo mema hayaozi. Matendo mema hayapotei, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Na yawezekana usipwe matendo mema katika vitu unavyoviona wewe, lakini pia ujue hata matendo mema unayoyatenda yanaweza Mungu akakupa afya uendelee kuishi zaidi, kwa sababu kuishi kwako unafanya wengine wapate afya. Kuishi kwako unafanya wengine waishi vizuri. Mungu atakulinda. Mtu yeyote anayefanya matendo mema kwa watu wengine, mtu ambaye anafanyika kuwa daraja la unaunganisha Mungu na watu, na ni watu ambao Mungu anawalinda sana. Mungu anawalinda sana. Wakati mwingine si kwa sababu wanaomba sana, lakini Mungu anaangalia mafaili, anafungua faili ya Kemsa, anaona limerekodiwa watu wangapi wanaomtegemea. Anaenda faili la Bora, watu wangapi wanamtegemea. Faili la dada Esther, faili la dada Genevieve, anaangalia wangapi wanamtegemea. Sasa alivyo Mungu anapokuja huyu watu kadhaa wanaishi yake huyu, Bwana atakulinda tu. Hakuna wema wako utakaofanya mtu wa Mungu ambao utaenda bure. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Mema ya
Amen.
Amena.
tuwatendee watu mema. Tunapowatendea watu mema, maana yake tunamkopesha Mungu. Hayo mema yataturudia siku moja. Tusome andiko letu la mwisho. Tusome kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38. Naomba ya tusome kitabu cha Luka. Mungu ni mkuu.
Samahani baba,
Samahani.
ndiyo sauti uko inajirudia rudia, tukusikie vizuri.
Ya, kuna mtu nimegundua hiyo, kuna mtu nimemute hapa, kuna mtu alikuwa amefungua microphone yake, kwa hiyo ndio ilikuwa najirudia kwake, ndio nimemute. Ndio maana nilikuwa nasema tu mute. Ya, tunasoma kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38. Tutakuwa na kipindi cha maswali. Ukiwa na maswali ndio tunakwenda kuuliza. Ni andiko letu la mwisho, na baada ya andiko hili tutakwenda kukaribisha maswali. Luka 6 mstari wa 38, inasoma maandiko matakatifu kama yalivyoandikwa. 38 Luka sura ya 6. Neno la Mungu linasema hivi: wapeni watu vitu. Yeah, anayesema hivi haya maneno haya sio Luka, ni Yesu. Unajua vitabu vya Injili viko vinne. Kuna kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hivi vitabu vinne ndio vinaitwa vitabu vya Injili. Kwa nini vinaitwa vitabu vya Injili? Kwa sababu spichi za Yesu, mahubiri ya Yesu, ongea ya Yesu yamenukuliwa sana katika vitabu hivi vinne. Kwa hiyo vimebeba sana maneno ya Yesu. Kuna Biblia moja inaitwa King James. Hii Biblia ya King James hii ni ya Kiingereza. Kila neno ambalo limeandikwa ndani ya Biblia lililotoka kwenye kinywa cha Yesu, hayo maneno yameandikwa kwenye rangi ya nyekundu. Sasa kama tungekuwa tunasoma hizi Biblia kwamba ni King James, haya maneno haya tungeyakuta kwenye rangi nyekundu. Kwa lugha nyingine, maana yake ni Yesu ndiye aliyeongea, hawa wakaandika. 38 sura ya 6 inasema Yesu anatuambia wapeni watu vitu. Hebu sema wapeni watu vitu,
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 nanyi mtapewa. Sema nanyi
nanyi mtapewa.
nanyi mtapewa.
nanyi mtapewa.
Sasa ujiambie wewe mwenyewe sasa kwamba ngoja niwape watu vitu bwana, nami nitapewa. Sema ngoja nipane vitu nami nitapewa.
Ngoja nipane vitu
Ngoja nipane vitu nami nitapewa.
Nami
Ngoja nipane vitu nami nitapewa.
Sasa hivi hapa hivi Yesu amesema hapa hivi, uombe vitu nami nitakupa.
Ngoja nipane vitu nami nitapewa.
Kwa hapa bado anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Ina maana hapo kuna kitu ambacho kiko automatic. Unapowapa watu vitu na wewe utapewa vitu.
Aha.
Hamjaona Waislamu wana vitu vingi? Hamjaona watu wengine hata hawajaokoka wanasema Mungu, sisi ndio tulikufanya nini baba? Na sisi Wakristo tunajua kujililia kwa Mungu. Ukikuta Mkristo anajililia kwa Mungu mpaka unasema huyu ndo anakuaga au zigeri wa Mungu ama shamba boy wa Mungu. Sasa Mungu, mimi unaona mimi Mungu ninafunga 40, mimi ndo nikae hivi, watu wa mataifa wanapana vitu labda wewe una moyo wa korosho.
Oh, yes. Kristo.
Upako utakuwa nao, unabii utatoa kweli na wachawi utawafunua kweli kweli, kwa sababu unabii hauombi kuwa kupana vitu. Utatoa unabii, utatabiri mpaka asubuhi. Yes, haleluya, unabii tutaupokea. Utahubiri mpaka asubuhi, mate yanakuwa kama maziwa huku. Yes, haleluya. Lakini kupewa vitu baba, hautapewa. Labda Bwana akuonee huruma aseme tu ngoja nimpe kidogo huyu mtumishi ili apate Bwana. Lakini kuna utoaji fulani, mtu unapewa vitu mpaka wewe mwenyewe unaona si kutumia nguvu kuomba, ni kawaida. Kuna, yani ni kama nyota fulani tu hivi kwamba unapewa au tumii nguvu kuomba, au unapewa pewa tu, unapewa pewa tu. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa.
Ndiyo.
Ona Biblia inaendelea kusema nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Unaona hapa, yani maandiko yote anaenda na Biblia hapa inakwambia mtapima na kuzidishiwa kipimo cha kujaa na kusukwa na kusindiriwa. Unajua kusindiriwa kule kijijini, tukivuna karanga mchele unaweka ndani ya gunia afu unachukua na twangia, unasindiria unasindiria unasindiria, ndivyo utakavyopewa hivyo dasifu. Unasindiria, yani baraka watu watakupa vitu, wanasindiria wanasindiria. Si tu kusindiria, lakini pia na vipimo vya kusukwasukwa. Hebu sema kusukwasukwa.
Kusukwasukwa.
Mnajua kusukwasukwa? Biblia ilitaka kusema nini? Kusukwasukwa, Kiswahili kingine hichi najua ni cha Kongo, walikuwa wanaita viremba. Mnajua viremba? Sio viremba vya hivi mnavyofunga.
Ndiyo,
Ni sasa da sifu utatusaidia kama utaelewa hili neno, sijui nakuaje. Unaona walikuwa wanafanya hivi, hata wale wauza mkaa wanafanyaga hivi. Wauza mkaa anaweka mkaa kwenye gunia, anaweka lile gunia linajaa. Gunia likishajaa kwenye mdomo, anachukua kipande kingine cha gunia au cha sandarusi, kipande kingine unakuta tena kimekwenda kuvishwa juu ya lile gunia, manake ni kama nyongeza ya gunia limeishia hapa, lakini pia kumekuja kuwekwa tena kipisi kingine tena kimejaa huku juu, kimesukwa tena kimeongezwa pale. Hapo umepata picha sasa hapo eh?
ndiyo, ndiyo, tumepata
Huko ndo kusukwasukwa, ndo Biblia inaposema na vipimo vya kusukwasukwa, maana yake baraka zimejaa.
ile
Kwanza zimesindiriwa zikajaa, alafu zikasukwasukwa, maana yake zikawekewa na nyongeza juu.
mpango.
Ndizo baraka mtakazozipata mtakapowapa watu vitu. Hapo haijasema maombi sana hapo.
Amen.
Kanuni, unapopana vitu unapewa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kusindiriwa kwa kupana vitu. Ndio maana tumesema mtu wa Mungu, matendo hayapotei, yanaishi, hayaendi bure. Kasema matendo ni uwekezaji.
Unapowatendea watu mema yatakurudia tena kwa faida, lakini pia ujue unapowatendea watu mabaya yatakurudia pia hayo mabaya yako na faida yake ya mabaya nayo yatakuja, kwa maana yote ni matendo. Hilo ndilo neno la Mungu. Umewahi kuona wezi wameiba, lakini siku moja mwizi amepigwa mawe. Alipigwa mawe akachomwa na matairi. Simeshawahi kusikia?
Ndiyo, ndiyo.
Amelipwa hivyo matendo yake yale, ameiba, amefika na kusukwasukwa. Yeye labda hakuwahi kuiba mtu, labda hakuwahi kuua mtu, labda hakuwahi kuchoma mtu na moto, lakini sasa yeye amepata na yeye kipimo kile kile cha kujaa na kusindiriwa na kusukwasukwa mpaka amechomwa na moto. Ndio kipimo hicho cha kusindiria na kusukwasukwa kwake. Bila shaka utakuwa umenielewa sana, kwa kuwa tupo kwenye madhabahu ya mashujaa wa Bwana. Kwa mtu yeyote ambaye ana swali, basi nikaribishe swali kwa ajili ya tuende kuendelea. Kama kuna maswali mawili, karibu tuulize kama yapo, lakini ili tuende kushukuru Mungu na tuwape wengine nafasi ya kufanya mambo mengine. Karibu kwa mtu yeyote ambaye atakuwa na swali. Mungu akubariki sana. Najua ni madhabahu matakatifu ya mashujaa wa Bwana, ili ndilo kanisa letu. Yeah. Atakaye kuwa na swali anaweza akafungua mic anauliza, alafu tunajibu. Karibu kama alipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mimi niko na swali pale kwa nani, kwa kukumbuka matendo mema au iwe matendo mabaya, ndio niko na swali.
Ndio.
Niko swali yangu hivi mwalimu, ikiwa mtu alinitendea kibaya, ninapokuwa namuona nikikumbuka, maana maandiko nasema tusamee na tusahau. Sasa mimi kama niko nakumbuka, naendelea natenda tu dhambi vile vile, au haiko mbaya? Ndio swali yangu inayodeki.
Yeah. Nimesema hivi, kwanza nilipasema kwenye utangulizi mapema. Nimesema kwamba dhambi huwa inasamehewa na dhambi ikiombewa toba inasamehewa na inapotea. Kupotea kwa dhambi maana yake ni yale madhara ya ile dhambi yanakuwa hayapo tena. Lakini lile tendo lililotendwa, tuseme ukweli, tusifanye unafiki wa, unajua ninyi mna bahati, mna mwalimu mzuri. Mimi sio mwalimu wa kufojifoji, tunaongea neno ndivyo lilivyo. Yeah, mna bahati kubwa sana. Yeah. Tuache unafiki. Mtu akitubu dhambi unamsamehe na Yesu anamsamehe, lakini lile tukio si kwamba limefutika kwenye akili, linaweza likaenda likafutika taratibu ukasahau, kwa sababu kama ambavyo unasahau mambo mengi, unaweza ukasahau hata ulipoweka hela yako, unaweza ukasahau hata ulipoweka hela, sio hata dhambi, unaweza ukasahau. Na ndicho kinachoweza kutokea hata kwenye tendo lilotendewa mtu la dhambi mliloungama. Unaweza kusahau peni yako ulipoiweka, unaweza kusahau kusevu namba ya mtu uliyoichukua, na hata hilo tendo nalo la mliloungama unaweza ukalisahau kwa namna, lakini kwamba mtu akiungama na hapo hapo utasahau. Biblia sijapaona. Manake na mimi nina hiyo dhambi ya kutokusahau. Ila mimi nina hiyo hali kwamba Mungu alinituni namna fulani hivi. Mimi Mungu alinituni hivi. Hata kama mtu akiungama kwangu sasa hivi, mtu akiungama kwangu sasa hivi, tukisema tuombe Bwana Yesu, amen. Baada ya hapo nasahau. Yaani mimi tukisema amen tumemaliza maungamo, nasahau. Lakini tuje huku ninaposema ninasema kusahau mtu kuja kuungama kwangu, kwamba mtu amekuja kuungama kwangu, ndivyo ninasahau aliungama nini, huwa sikumbuki tukisema amen. Lakini tuje hapa sasa kwamba mtu sasa umenikosea, umeiba hela yangu, alafu ukaja nisamee, haya nimekusamee, ndio nisikumbuke kama uliniibaga hela tukaombana msamaha vikaisha. Lakini hiyo ina maana kwamba haujamsamehe. Maanake ule ukali wa lile kosa, sumu imetoka. Hata ukikumbuka lile jambo halina madhara tena, kwa sababu sumu imetoka. Nikupe mfano.
Ninawaona hapa mashujaa wa Bwana wengi na kwaga na wakagua sana kwenye Facebook zenu, kwenye status zenu za WhatsApp, na wakaguaga sana. Yaani ukiweka tu sema mwalimu ameshaona hivi. Usifikiri kuna mtu anawekaga status sijaona. Wote hapa. Naonaga wengine wanachukua vimini vyao, vile vinguo vyao vya zamani kabla hawajaokoka, anaweka. Ana mapozi na nani anaweka. Akiweka picha tatu ya matendo yake ya zamani, ndo anakuja anaweka mbili, ameweka kitambaa. Unasikia tulikotoka ni mbali, nikitazama nyuma. Mbona hujasahau Sara? Mpaka picha unaweka na unaziposti. Nabii wa Bwana, mpaka picha za zamani za mawiki na nini, natuma mikono iko wazi ndo na tulikotoka ni mbali, tukitazama mbele, na singekuwa Bwana. Haujasahau. Mama Debora, auonaki mabinti wanaposti hizo picha zao za zamani na wanatuwekea za sasa. Ndio mfano huo huo. Umeshaungama lakini haujasahau ulivyokuwa unavaa. Unavikumbuka, lakini pamoja na kwamba unavikumbuka havina madhara tena rohoni kwa sababu ulishaviungama. Ndicho ninachokisema. Na ndio maana hata mme wako ukamtukana ukasema Mungu nisamehe, atakusamehe, mtaendelea maisha na amani, lakini atakumbukaga tu siku moja, labda asahau kama kawaida. Mke wangu anitukanaga, njoo kama mama akana adabu. Utamjibu tena vibaya, anasema akakana mke kunitamba aka sema tumesameheana. Sema tumesameheana tu, anapotezea hapo. Kuchamba mara pili ndio tabia yako, alafu unanichamba ili uje kuomba msamaha, manake anakumbuka tena ulifanyaga hivi. Kwa hiyo tuwe na tahadhari, kwa sababu matendo hayapotei, yapo, yanaishi.
Ndiyo.
Umuulize Mama Debora, huyu mama yetu Debora, huyu mama yetu Debora aliyoko hapa, pamoja na unabii wake na kutumiwa na ndoto nyingi, maono kama utitiri anayaona, ana makosa ambayo hata marehemu mume wake ya ujanani tupo anatukumbuka, anajua hapo, anajua, anakumbuka aliwayaki baba fulani, tukafanya tumesha huko, anakumbuka, lakini havina madhara tena kwa sababu vilitengenezwa vikafutwa, hata akivikumbuka havina madhara tena. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ndivyo nilivyoeleza hivyo. Karibu swali lingine tufunge ili walioko Uarabuni walale, manake huku kumeshaanza kucha tena kwao. Naona kama unaongea Dasifa lakini sauti sisikii. Sogelea mic.
Hapana.
Hapana, hasikii. Kuna Sifa wawili, Sifa Agape. Anaongea kweli mdogo wangu, lakini sauti sisikii. Pole. Ongeza kwanza sauti, lakini haujamute pia. Haujamute, uko sawa, lakini sijui kwa nini sauti haitoki. Mute kwanza alafu uachie tena. Umute kwanza simu yako uachie, alafu ongeze pia sauti ya nani. Haya. Umemute hivyo, achia, alafu ongeza sauti ya simu. Jaribu kuongeza sauti ya simu. Basi. Basi. Basi sasa utauliza kwenye group sasa wewe utauliza kwenye group manake hapa usikiki. Kama kuna mtu ana swali jamani, karibu. Dasifa alikuwa na swali, bahati mbaya na sauti haitoki. Kama kuna mtu wa mwisho naomba aulize ili tumshukuru Mungu, tuwaruhusu wengine walale.
Mimi nitauliza bwana.
Karibu mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amena.
Mimi nina swali kulingana na jinsi mwalimu ametufundisha hapa. Anatuambia aseme matendo ni sawasawa na uwekezaji. Sasa ukitenda mema utalipwa mema. Sasa Mimi nataka niulize kulingana na jinsi umesema ukitenda mema utalipwa mema. Lakini yanawezekana tena mtu akitenda mema atalipwa mabaya. Kwa sababu tunakumbuka kwenye sija nani kitabu vizuri, nadhani kama ni vitabu kama sijui kama Wafalme, kama kitabu cha wapi, vitabu vya Agano la Kale, wakati Daudi alipokuwa katika ule Nabali wa nani wake walikuwa wanachunga kondoo zake, na kule kwa Daudi na ndio kwenyewe walikuwa wakawa wanamhifadhi hifadhi. Sasa Daudi akatuma baadhi ya watu waende kwa Nabali kama wapate nini, kulingana na yale matendo aliyowatendea. Sasa kule kulitokea mpaka Daudi mwenyewe akagazibika, alikuwa anaenda ili aende kumwangamiza yeye, kwa sababu yeye alitendewa mazuri, lakini Nabali akarudisha wale wa vijana na akawatendea yasiyokuwa sawa. Nadhani aliwatukana tukana na kumtukana Daudi ni nani kama na nyinyi wote ni wanani? Wale vijana wakarudishwa, wakaenda kupeleka ile habari kwa Daudi, na Daudi akajifunga pamoja na nani iliyomsababishia apone ni mke wake yule Abigaili. Nadhani yale yalikuwa ni matendo. Na hapo umetuambia sema matendo ni kuwekeza, ukitenda mazuri utalipwa mazuri. Ndio nilitaka ni nani hapo, kwa sababu mtu anaweza kutenda mazuri kabisa, ukitenda mazuri na huku unapokea unalipwa mabaya.
Kwa hiyo nataka vipi? Tungesemaje? Swali lako
Hapo kwa sababu hata mimi kuna baadhi ya watu wengi nimeshatenda, unatenda vizuri, lakini wewe huku chenyewe unakuja kulipwa tena, unaona kama vile kama yale ulitenda wewe inakuwa kama vile tena kama vile wewe tena ndio umekosa.
ungekoje? Amen.
Naweza kusaidiana hapo kwa kuongozana.
Unaona?
Naomba neno.
Yeah.
Karibu.
Ndiyo. Unasikia mama, utaratibu ulioko ni kwamba ukitenda mema unapashwa kulipwa mema mazuri. Lakini sasa kuna baadhi ya watu kwa Kifaransa wanasema ingratitude. Basi kuna baadhi ya watu ambao hawajui kushukuru. Kuliko ashukuru kwa yale uliyomfanyia, yeye anaona kama aheri akurudishie mabaya kwa mema uliyomtendea. Wewe hauna problem. Wewe ambaye umefanya umetenda mema hauna tatizo lolote. Tenda kuna neno nasema semetenda mema na uende zako. Yule ambaye anaona kwamba kukurudishia mabaya ndo faida kwake, mwacha tende vile. Lakini utaratibu ulioko ni kwamba tutende mema hata kama hutawaza kama siku moja nitalipwa mazuri. Wewe tenda tu na uende. Lakini aliyejua anayeona ndiye mwenyewe anajua kurudishia watu kulingana na jinsi walivyotenda. Ndio nilitaka kusema hilo. Asante.
Amen. Nashukuru sana. Nashukuru sana dada Mwamini kwa sio swali lakini ni hoja au mtazamo wako, lakini pia nishukuru mzee Principe kwa mchango wako. Ya labda hata kama tujaenda kwa kina baadhi na wengine, tuchukulie hata mfano wa Yesu Kristo. Maisha yote ya Yesu Kristo hakuwahi kutenda mabaya hapa duniani wala hakuwahi kumkosea yeyote, lakini pia akahukumiwa na watu wakamtendea mabaya. Je, walimtendea mabaya kwa sababu alitenda mema? Jibu ni hapana. Lakini pia onyo ambalo mimi nitalitoa ni kwamba usitende mema ukiwa na intention, yaani usitende mema wakati umeyaweka kama mtego kwamba ngoja nitende mema ili watu wanitendee mema. Kwa hiyo nikimtendea huyu mema na mema na nitendee mema. Na rohoni hata kama utamwambia, lakini naona unasema na nitendee mema. Yeah, utusitende mema kwa namna hiyo kwamba unategeshea nimemtendea na mimi nasubiri anitendee mema. Tenda mema kwa maana ya kama alivyosema mzee Principe, tunapotenda mema tutende mema kwanza kama tabia.
Kutenda wema inatakiwa iwe tabia yetu sisi tuliookoka. Na mtu anapofanya jambo la tabia yake, kwanza analifanya kwa uhuru, analifanya bila kujali, analifanya bila kuumia. Kwa hiyo hii kutenda mema kuwe tabia yetu, na tunapoyatenda ya mema tusitegemee kwa wale tunaowatendea mema kwamba ndio watatulipa. Kanuni ya kimungu haiko hivi. Unaweza ukamtendea huyu mema, uliyemtendea mema akashindwa kushukuru tena akakutenda, lakini pamoja na kwamba amekutenda, ila ule wema uliyemtendea si kwamba umefutika, upo. Yawezekana kwenye akili yake ukafutika, lakini kwa akili ya Mungu usifutike ule wema. Na kwa kuwa Mungu ndiye anaye coordinate watu wote, huyu atakubeza na wema wote uliomtendea, lakini Mungu atakufidia huo wema kwa njia nyingine. Sio lazima pia iwe kwa njia ile kama ulimpa huyo hela na wewe upewe hela. Unaweza ukampa huyu hela, lakini huku wewe ukapewa hata msaada wa kutafsiriwa lugha. Ukampa huyu hata wema wa kumuonyesha njia ya kupita hapa, lakini huo wema wa njia ya kupita hapa wewe ukaenda kulipwa kwa simu yako iliyopotea ukaipata tena. Sasa wakati mwingine mema huwa yanaturudia na sisi wengine tusijui kama mema ameturudiaje. Unaweza ukawapa huyu fedha, lakini wewe ukatendewa wema kwa kuponywa magonjwa.
Mhm. Mhm.
Wema ukakurudia kwa kuponywa magonjwa, sio tena na wewe kwa kupewa hela. Kwa hiyo iko hivi, iko hivi. Na wakukulipa wema sio lazima awe yule uliyemtendea mema. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Amena,
Amen.
Hapo nadhani
amena,
Amena.
amena,
nafikiri hakuna swali ya ziada. Tutakwenda kumshukuru Mungu. Kama kutakuwa na maswali mengine tutauliza basi ndani ya grupu letu la WhatsApp na tutaendelea kujibu mle. Ukiwa tuna swali, hasa dada Sifa Agape alikuwa na swali lakini microphone yake ilimchanganya kidogo, utauliza ndani ya group na tutajaribu kuyajibu kule kule. Basi amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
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 Ya, kwa kweli kutenda mema linatupasa mtu afanye mema, tende mema bila kujali, bila kufikiri yule alikuwa ananitendea mema atanirudishia mema. Nimekumbuka 2022 mama yangu alikuwa anakufa. Muda alikuwa anakufa hapo mnyumba nilikuwa na $20 tu. Basi hizo venti nikaanza kufikiri sasa naweza kuwasaidiaje? Mama nilikuwa natosha pesa ili apate matibabu, lakini amekufa. Hapo hapo muda nilikuwa nafariji watu, nikaona mtu alikuwa anakuja, mzungu akapiga mlango, akapiga hodi, akasema niko na njaa. Nikasema sasa nampatia nini huyu mzungu? Mbona manani walikuwa wanakula watoto wameisha yamaliza, nipate nini? Munyumba nilikuwa na venti tu, nilikuwa sina pesa hata yoyote. Nikasema mzungu mbona alikuwa anafika hapa, nadhani yako na njaa kabisa. Nikaenda nikakamata ile venti nikampatia, nikamwambia nenda hapo ununue nani madonut na vitu vingine ukule hapo. Akasema basi nipe chenje. Nikamwambia hakuna, beba hizo zote tu, beba. Nilikuwa sibakiza hata kama franga moja. Yeye kuangalia akaanza kuniuliza, je, wewe ni mtu gani? Mbona uko na upendo kama hivyo?
Mm.
Basi akafurahi tu kuona niko nampatia hiyo 20. Ye mwenyewe akafungua mashini yake akanipatia 1000. Akanirudishia na zile 20 nilikuwa nampatia. Kweli ule mtu unayotendea mema si atakurudishia mema. Mungu ako na njia nyingi, anaweza kuleta baraka juu ya mtu.
Hallelujah.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana Mungu mimi nilimuona jinsi vilikuwa tofauti. Hapo nikasema Mungu, kumbe ulikuwa unanitendea mema, nipate jinsi ya majishi ya mama, nipate jinsi ya kufanya kilio cha mama, nipate jinsi ya kukulisha watu kule Afrika, hata kama na mie niwe na kilio. Nikaona hiyo 1000 ilikuwa inanisaidia kwa kila kitu. Nilikuwa na venti tu, lakini sikujali hiyo venti tena kitu kingine nikampatia. Hapo ni Mungu alikuwa anatenda mema.
Amena, amena, amen, amen,
Amen.
Amen.
amen, amen,
Amen.
Huo ni ushuhuda wa wema.
amen.
Nadhani hapa
Hiyo
Amen.
za wema ni nyingi, eh? Kila mtu hapa anaweza katoa ushuhuda.
mm,
Huo ni mfano of course.
ndiyo,
Kutena mwana utazi kipimo kile kile, maanake wema ukitenda wema naona pimiwa kipimo cha wema. Cha kuja.
Amen.
Mama alijaziwa hapo na
ndiyo, Na kusukwasukwa.
Na kusukwa. Yesu mwana wa mama
Tena pale pale, hapana aseme tenda wema uende zako, tena pale pale.
Kweli kabisa pale
Mama ilikuwa ya uende zako, ilikuwa ya pale pale.
pale
Yeah.
Mungu ndivyo alivyo.
kusukwasukwa.
Fanya mambo ya Mungu yana mambo mengi sana. Mambo ya
Kwa kweli hapo watu wako wanaishi hapo wanajua wazungu kita anakupatia jojo tu au kisuguti, lakini jinsi alikuwa anakuya alikuwa anasema Mungu hata kama mpagani ni wewe ulikuwa unamtuma tu.
Yeah.
Kweli kabisa.
Mungu ni mkuu.
Ni kweli.
Yeah. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Tena.
Amen. Basi tutakwenda kushukuru Mungu.
Amen.
Tutakwenda kushukuru Mungu kwa maombi ndani ya hizi dakika mbili. Tumwambie Bwana asante kwa ajili ya kutupa ibada iliyo nzuri, tuweze kupumzika kwa amani ya Yesu. Twende kwa maombi ya shukrani kwa ajili ya ibada ya leo. Baba, katika jina la Yesu
Tunasema asante kwa
tunakushukuru Bwana, tunashukuru jina lako. Asante Yesu Kristo kwa wema wako.
Asante Yesu.
Asante
Asante Bwana kwa kutuonekania katika ibada ya leo.
mwema kuwa pamoja nasi
Umemuonekania kila mmoja wetu Bwana kwa namna ambavyo tumeanza ibada hii Yesu hadi mwisho wa ibada hii.
Hatuna la kusema, lakini tunasema ni Mungu
Umetuonekania Yesu, umetuongoza Jehova, umetuwezesha Mtakatifu.
Jambo lyawe kandi lyashu bituyongera obwemere, tuyongera obwemere databuja, lyashu bitusige databuja, ambuli hamu
Wewe ni Mungu uliyotupenda. Acha wema wako Baba
kongwe databuja,
Tunakushukuru Yesu kwa uweza wako.
zako zitufunike,
tuyigiriza migiriza miza galinga gano
Endelea Bwana kutuonekania, Jehova kutuongoza, Jehova kuwa pamoja nasi.
milele. Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu,
Ya Bwana wa majeshi, mioyo
Tukongwe na kandi kongwe data
wastahili sifa Mungu, wastahili
nyepesi, mioyo tayari kugawa,
genderera obwiza bwawe na hamu tubere
acha
mioyo tayari
amatomudundulika izina lyawe nokulibika higulu
Baba uinuliwe, ujipatie
kuwagawia wengine
kwani
upendo,
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
twanga kulingana na wehe databuja.
Bwana wa majeshi, Mtakatifu, Jehova Nisi,
ndo upendo unayostahili.
Yesu Kristo mwana wa Mungu
Adonai, wa milele yote, endelea Bwana
Upendo ulikuwa unataka ufanye na watu Najua siku nyingi Baba, furahia sana tunafanya
jina lako takatifu. Weka mioyo yetu kuwa mepesi, mioyo laini, mioyo ya
agenderera
kujua Mungu kujali kabisa, kujali kitu chochote.
kusaidia, kugawa,
Acha Mungu uonekane.
Ayigwe data mabona kwa nini kutabala yo twamutabala ariko databuja yongerezebwa
Mungu akifanya kitu kwa mtu siku yao tutafurahia kitu chochote Mungu mwaminifu milele Baba.
indukiryamu bwenene ngiriza bomugoroba bwazene databuja ya
Wewe ni Mungu hubadiliki, utabaki kuwa Mungu.
Imani na tumaini yangu kwamba
Pokea sifa za moyo wetu, pokea sifa za roho zetu, tunakuhimidi, tunakuinua, tunasema asante Mungu wa milele, tunasema asante Mungu wa uwezo, tunasema asante kwa kutujalia neema, tunasema asante kwa kutupa nguvu, tunasema asante kwa kuwa wewe haupungukiwe.
mbali wawe mwali wumvise databuja genderere databuja kumwikulira ugenderere kumwikulira ugenderere kumwikulira na hamu saza bihayongera balinde na hamu
wema wako.
Sisi wanadamu
kwa prochaine akashubona
Asante Bwana wa majeshi kwa fadhili zako.
wenye pungufu, lakini wewe haupungukiwi.
isuje zingi predication agakubiri abantu bawe agakubiri ikiko kyawe agakubiri uzibiri hawe balinde databuja abantu bagendera kuyuba kw'emitima yamutabala kuleka mulele batabala mu lugendo n'okugenda endini jina la Yesu Kristo Bwana asante
Baba, wastahili sifa, pokea sifa milele, pokea sifa milele. Tunakushukuru Mungu, tunakuhimidi Mungu, tunasema sifa zikurudilie. Wewe ni Mungu hakika, Mungu muumbaji wetu, Mungu msaada wetu, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali. Ni Mungu Ninekuna mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Acha Mungu tuzunguke upande wote, acha kivuli chako cha ulinzi kiwe juu yetu, acha hema lako Baba zunguka nyumba za watakatifu wako, acha damu yako itufunike, acha damu yako iwe kivuli cha ulinzi wetu, acha damu yako Baba ituonekanie mahali tunapolala, tulale pamoja nao, mahali watu wako wanaoamka Baba waamuke pamoja nao.
Mbala natamba nasheka ukubona migiriza galinga gano kandi agashubiyongera
Acha Mungu tende mema, tenda mema ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru sana Baba,
damu lyawe databuja ryendere kugendagenda muhe ngakurindira
utulinde mapepo, utulinde shetani na madui zake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Acha hema lako na kivuli chako kiwe juu yetu. Wewe ni Mungu hakika, Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mkuu kuliko vitu vyote.
jina la Yesu Kristo mtazame.
Wastahili sifa Mungu, wastahili sifa milele, haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu. Asante Baba yetu, asante msaada mwema, asante Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu wa Nazareti. Pokea sifa Mungu. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen, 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 amen.